Tuko na kiongozi wetu the Honorable Eugene Wamalwa.
Gikomba hoye! Harambee! Harambee! Muko one term? Muko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Gikomba mko kadi? Nairobi mko kadi? Kama mko kadi sema Ruto one term, one term, one term, one term. Aende asiende? Mbomoaji wa Gikomba aende asiende? Yule ananyanyasa wanabiashara aende asiende? Yule anaua Gen Z wetu aende asiende? Mimi Eugene Wamalwa ni mwanasheria. Mimi nimekuwa waziri wa haki na masuala ya katiba. Huyu Kalonzo yeye ni wakili tena ni senior counsel. Pale nyuma tuko na JB Muturi, amekuwa mkuu wa sheria, Attorney General. Tuko na kijana wetu Ndegwa Njiru, yeye ni wakili wa kimataifa. Tumekuja Gikomba leo kuambia Bwana Ruto, Kasongo na serikali yake, wao wanasema mnyonge hana haki, ati yule mnyonge wa Gikomba hana haki. Sisi tuko hapa kusema hata mnyonge ako na nini? Haki. Muna haki au muna haki? Tuko hapa kutetea haki yenu, watu wa Gikomba, watu wa Nairobi. Mufanye kazi yenu kwa bidii vile huwa mnafanya, bila mtu yeyote kuwanyanyasa ama kuwabomolea. Sawa sawa. Sheria ya Kenya inasema wewe mwananchi ndio mwenye nchi hii. Yeyote anayekuja kukusongesha wewe lazima aheshimu ile sheria. Sheria ya mito inasema 30 meters, yaani inatakiwa kwanza mita 7 huku, mita 7 kule. Hawa jamaa wamesongesha, nasikia wamefika 60 meters. Kweli si kweli? Hivyo wamevunja sheria, na sisi tumeenda mahakamani, tuko na court order. Tunaambia Bwana Ruto, respect court orders, wacha kunyanyasa watu wa Gikomba. Sawa sawa. Wiki ijayo tuko tunarudi mahakamani tena kuzuia huu ubomoaji na kuhakikisha compensation kwa wanabiashara wa Gikomba. Mtatuunga mkono? Sisi hatupingi maendeleo na soko nzuri kujengwa, lakini tunapinga ukiukaji wa haki za kibinadamu, unyanyasaji wa watu wanyonge, watu wa chini, mama mboga, wewe bodaboda, wewe hustler. Ruto alisema bottom up, pesa mfukoni. Kuna pesa mfuko wenu? Aliweka pesa mfuko wenu? Si hapo mnakuja kutafuta pesa? Si mnakuja kutafuta unga? Badala ya kuweka pesa mfuko wenu, hakuambia ni mfuko wa nani. Pesa yote sasa inaingia mfuko wa Kasongo. Leo Amerika imesema hawafanyi biashara na Kenya sababu ya ufisadi. Kenya has been listed as the home of corruption. Kenya has become the hotbed of graft. Na sisi tunasema wafisadi waende wasiende? Waende wasiende jamani? Muko kadi jamani? Mtatuunga mkono tuunde serikali. Ile serikali tutaunda na Kalonzo na Gachagua na huyu JB na Matiang'i na Karua, itakuwa serikali ya haki kwa kila Mkenya. Harambee! Harambee! Asante.
Forgot. Nimesahau ndugu, one thing. Hebu niwaambieni, tumeona pale kuna mastall, mtu anapimiwa mahali hata hakuna choo,